It's another bright new day that I welcome you to our today's program. My name is Jel Msumba, and today I'm not going to say anything but allow my guest to share her story. Her name is Sasi. She was raised in Eastland. So she's going to tell us how she ended up in crime at a very young age, what happened to her life, the challenges she faced while in crime, and why she has decided to change. So let's have her peace. Sasi, mambo, uko sawa?
Yes, poa, niko sawa.
Ningependa ujitambulishe kwa majina yako kamili, maanake mi nakujua kama Sasi, but labda kwa wale wangependa kujua majina yako, wajue we ni nani, umelelewa wapi, maisha yako yamekuwa ni maisha ya aina gani, na ni vipi ulijikuta umeingia kwa crime.
Okay, majina zangu za kitambulisho ni Shamira Sheila Owino.
Kamili.
Nimezaliwa Pumwani hapa, nikalelewa nini, naitwaje Koch, nimekaa Koch, nimekaa Dandora. Niliingia kwa crime nikiwa na 15 years. Yeah.
Nini kilifanyika at that early age?
Ni vile mi nimelelewa na single mother. Na mamangu alikuwa anapitia stresses mingi sana. Mamangu alikuwa mtu mwenye anauza masweets. Kando na masweets akakuja akaandikwa pahali, akakuwa anauza pombe. So hapo hivyo penye alikuwa anauza pombe ndo penye niliona maisha yenye anakaa hapo hivyo, like saa zingine unapata anakunywa sana, ako na mastress mingi. Ndo nikaona hizo mavitu tu mingi, yani hizo pressure ndo zilifanya nikapatana na beshte yangu mwingine tukiwa shule.
Na umezaliwa peke yako ama una ndugu zako?
Nimezaliwa kwetu tuko watoto watano na mimi ndio wa tano.
Last born.
Yeah, hao wengine ni wakubwa. So kupatana na huyo mama akaniambia than nishinde huku hivi nikihangaika naenda shule nikishinda nikifukuzwa niko na mastress narudi home, anaweza niunganisha na job. So kuniunganisha na job ikakuwa ni job ya kwenda kwa mavilabu, kuwekea watu mchele na kuwaibia. So nikikuwa huko hivyo nilikuwa naenda hivi kwa club, tunaenda kama club ya maana, unapata kuna
Wewe ulianzia wapi? Like siku yako ya kwanza akikuintroduce alikupeleka wapi?
siku ya kwanza.
Alikupea training ama ulienda tu ile tu?
Siku ya kwanza nikienda, huyo mama alikuwa na watu kwa group. Haikuwa ati ni mtu mmoja hivyo. Alikuwa anajiita hadi mama yao, kulikuwa na group ya vijana na wasichana. So akaniambia juu mimi ni mgeni, atanipeleka na group fulani. So wenye tulienda nao, ndio wenye alikuwa anaenda.
Oh, ni kama ilikuwa ni chama, ametafuta vijana kufanya hiyo kazi.
Yeah, yeah.
Okay.
So dem akaniambia, tukatoka na yeye nikavaa vizuri, akaniambia kitu ya kwanza ukienda kwa club, juu wewe ni mdogo, watataka nini? ID. So itabidi tulipe bouncer ndio uingie. So bouncer akalipwa. Tukiingia ndani akaniambia ukiingia hivi kwa club hamkai place moja. Mnakaa separate ni kama mko pamoja but mko pamoja. So tukienda kwa club, ukienda kwa club unakaa hivyo, unangoja tuseme kama mbaba akuje. Hivyo mkiendelea kuongea na yeye, unapata obvious club yenye mmeenda si ati club yenye unaweza bahatisha, uko sure utapata mtu.
So wakati ambapo unaenda, nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnajipeleka ama mwanaume mwenyewe atajileta?
Tukitoka kuna ile do, mi siku ya kwanza kupelekwa, juu nilikuwa nimeongozwa na wale wengine, so mi hakuna bill nililipa. Lakini mkitoka hivi kama mkienda kwa club, lazima mkuwe na hiyo do ya msimamo kwanza, hiyo ya kubuy drink, kama tuseme maybe kama kuna show, lazima utakuwa na hiyo do ya entrance. So nikiendelea hivyo nikakuja, kuna time
So siku yako ya kwanza ulifanikiwa?
siku ya kwanza nilienda, nilifanikiwa nikapata mtu. Kupata mtu, nikaambia, kwanza nikamwacha kwa, nikaacha hivi kwa table. Sasa unajua kwa club tulikuwa tunaenda club moja watano. So nikaenda Luna nikatext huyo dem nikamwambia ebu kuja, nikamuuliza mtu anaanzaje kuwekea mtu mchele. Akaniambia hiyo kitu lazima we uassume tu ni kama hakuna big deal. Lakini ukiona huyo mtu akiamka hapo hivyo ama akikupea tu hivi tu chance kidogo, we mwekee hapo hivyo pengine tutakwambia vile utafanya. So nilimwekea, after kumwekea tukateremka chini kulikuwa na parking. So hiyo masaa tukitaka kutoka na yeye, akakuwa amelemewa na hizo dawa, akakuwa amelala hapo hivyo kwa gari.
Nikapigia huyo dem nikamwambia, sasa huyo client amelala kwa gari, itakuwa aje? Si alikuwa juu.
Alikuwa na gari?
Eh. Akaniambia acha nikuje hapo hivyo chini. Kuja hapo hivyo chini na parking unajua obvious sikuangi ati hivi mbele ya club. Kukuja hapo hivyo akasema sasa huyo amelala, akaniuliza ulikuwa umejua pin yake ya M-Pesa? Nikamwambia hapana. Akaniambia chenye iko tu hapa hivi ni kuchukua kila kitu yenye ako nayo, chenye inakufurahisha na nini yote yenye unaona yenye unaweza toka nayo uende uuze. Sasa tukachukua. After kuchukua tukaweka kwa bag. Mi nikatoka nazo nikaenda. Si mi nikaenda sa direct mpaka kwa huyo mama. Huyu nikamwacha juu pia alikuwa na client huko hivyo juu alikuwa anamshughulikia. So nini morning next day kuamka huyo mama akanipea ilikuwa 3000.
Na ulikuwa umechukua nini na nini wakati huo ukichukua?
Nikafurahi.
Ulipata nini na nini?
Tulichukua simu mbili plus tululu, alikuwa na laptop mbili bado viatu huko hivyo kwa butu vitu zenye alikuwa nazo,
Hadi viatu.
masaa hivyo zote tukachukua. So nikienda hivi home nikapata mamangu bado, mamangu najua hadi mpaka sahii anakuanga mgonjwa, ako na growth kwa mguu. So nikaenda home nikamwambia, "Hey mom, leo hata hiyo kazi hauendi, weka tu home, mimi nitakutreat." Akaniuliza, "Eh, na sasi umetoa wapi hizi do?" Nikamwambia, "Ah, mom usijali." Nikamdanganya kwa shule tulikuwa tunacheza chama ya 2020. Nikamwambia sasa hiyo chama tumepata do, nimelipwa. Mamangu akaniambia iko tu sawa basi. So mamangu akaendelea hapo penye alikuwa anafanya hapo hivyo kazi, akakuja kuacha, akachange. So kuacha hiyo job ikakuwa mamangu anaenda home. Mimi nikamwambia yenyewe mum, mimi siwezi enda home, acha mimi nibaki.
Enda ushago.
Yeah. Sasa mimi kubaki, mimi nikajua obvious niko na yule mama pale hivyo. Kwanza mamangu kuniacha huku hivi ilikuwa stress juu hiyo kuvutana naye ilibidi nitoroke hadi akienda sikukuwa home. Na hiyo kutoroka nikaenda nikakaa kwa huyo mama. So nikaendelea na hiyo kazi ya kuwekea watu mchele mpaka nikakuja mahali nikapatana na chali tu fulani kwa hiyo group hapo hivyo. Akaniambia juu sasa wewe umeshakaa hapa hivi sana, si uachane na hii kazi ya kwenda kuwekeanga watu mchele ukuange unanibebea kitu tukienda nayo kwa club. Nikamwambia sasa hiyo sasa ndio itakuwa tricky na mimi sijai beba hadi. Akaniambia usijali, with time tu.
Na wakati huo ulikuwa umefanya kwa muda gani?
Eh,
Wakati huo akikwambia ulikuwa umekaa hapo kwa muda gani?
miezi 6.
Na hujawahi shikwa?
Eh, eh.
Hujawahi shukiwa?
Hiyo lakini kwa mchele nikiweka mchele nishaishikwa. Nikashikwa nikakaa ndani, nikakaa miezi 2. Eh.
Kabla ukutane na huyu sasa?
Sasa si huyu chali ndo tukutane, ndo sasa tukuje tukue hivyo deep sana na yeye. Nikiweka mchele kuna penye nilienda nikaeka nikashikwa. Kumbe huyo mtu alikuwa CID na ni kama alikuwa tu anachunguza. Sio kumweka hivi ni kama watu hata sijui drink hakukunywa. Sasa nikashikwa. Kushikwa nikapigia huyo mama nikamwambia nimeshikwa. Akaniambia kitu ya kwanza ni nini? Hii namba usipige, acha nitakupigia na namba ingine. Juu ya maaskari wanakuanga nini? Wanachunguzanga watu sana. Na vile kwanza we ni myang, lazima wanataka kujua hizi vitu unatoa wapi. Si nikamwambia iko sawa. Huyo mama hakurudia akanipigia simu. Sasa nikakuwa tu naongea na wale wengine wale wasichana tulikuwa tunaenda nao kwenda kuwekea watu mchele na huyu chali sasa. Huyu chali ndiye akakuja akaniona akaniambia aje, hivi ndo huwa kunaenda. Huyo mama ukishikwa mara mingi ndo maana yeye kila time yeye hutafuta wasichana. Juu ukishikwa yeye anaachananga na mambo yako, we mwenyewe unajifanya nini? Unajisimamia. Lakini akaniambia juu uko huku hivi ndani na hiyo do yenye wanataka ni mingi, we vumilia tu hizo masiku zenye, vumilia tu hizo miezi 2, tutakuwa tumejua vile tutafanya.
Walikuwa wanataka pesa ngapi?
Hiyo time walikuwa wanataka 50.
Ndio wakutoe.
Eh. Na hiyo time mimi nikishikwa nilikuwa na 10 na 10K. So kulikuwa na less ya 40. Sasa akaniambia nini, we tulia hizi miezi 2. Hata hakuniambia nitulie hizi miezi 2, aliniambia tu relax, tutajua vile tutakushughulikia. After 2 months ndio sasa akakuja. Akakuja na nini, walikuja nini kotini wakiwa na wale marafiki wengine. Sasa hiyo time yenye washasoma nini nini, mimi nikijua bado narudishwa Lang'ata. Nikasikia Shamira nini yako imetoka, we sahii ni raia. Sasa nikaachiliwa kutoka, tukaenda naye kwake huyo chali sasa. Akaniambia mimi nafanyanga huyo mama kazi, lakini mimi sikuangi mfanyikazi kama nyinyi hivyo hivyo sana. Mimi kazi yangu si ni tofauti. Nikamwambia ni sawa tu, juu sasa nimetoka ndani hiyo siku nikalala. Usiku yake alikuwa anaenda kazi.
Akaniacha kwa nyumba. Akakuja kesho yake. Sasa hapo hivyo nimerelax, akakuja na breakfast. Tukunywa breakfast ndo akaniambia yeye unitaka hivyo tu. Sasa ndo tukaanza kudate na yeye. Tukiwa tuna date na yeye sasa nikaona huyu mama alinisaliti na akaniacha ndani, hakuna haja nirudi kwa kazi yake. Sasa nikajoin.
Na hakuwahi kuja kutafuta? Hata
Alikuwa tu anajua, alikuwa anasikia niko mama ni ule mwenyewe. Yeye nilishtuka less.
like ukiwa ndani hata kuja kuangalia?
Hata kutumana. Wenye walikuwa wanakuja tu ni wale wasina marafiki zangu. So vile huyu chali akaniambia anataka nikuwe nambebea hizo vitu. Akaniambia kwanza unajua mpaka tuende na wewe ni Gikomba utafute hizo bikers juu kuna kuanga na mabikers zinakuanga specific za kuzibeba na mpaka uangalie size. Sasa tukaenda na yeye Gikomba akanibuyia mbili kwanza, akaniambia hizi mbili ni za kuanza nazo kazi. Na juu mabeshte wake wengine bado mabibi zao walikuwanga wanabeba vitu, wakasema watanionesha. Sasa nikaonyeshwa vile unavaa, ukivaa nguo unaiweka kando hapo hivyo kwa dress, ukivaa dress nini, kuna venye tu unaweka mtu hawezi jua. So nikakuwa na yeye, alafu sasa tunaendelea tukidate. Akakuja yeye akashikwa. Kushikwa akakaa ndani kama tuseme ilikuwa 8 to almost a year akiwa tu ndani, mi nikiwa nje. Lakini sasa unajua nilikuwa nao marafiki zake na vitu mingi mi nilikuwa najua. Sasa kitu kama nyumba, mimi hizo hazikuwa na stress. Sasa mi chenye nilikuwa nafanya ilikuwa tu naenda kumuona Inda. Akakuja akatoka. Kutoka akakuwa hizo tu mashughuli, wakakuja wakakuwa na grudge na mabeshte wao wengine. So kuna siku moja tukiwa mission ni kama tulifuatwa na maaskari. Juu penye tulikuwa tunapatana ilikuwa kibuilding fulani na hiyo building haijamaliza kujengwa. So kulikuwa tu na nini chuoms place, yani penye unaweza ingilia, ukaingia ndani mka make deal. So hapo ndo penye tulikuwa tunapatanaga sana. So siku maskari wakatufuata, nini tuko na gari ya maskari iko nyuma. Na ni kama pikipiki bado ilikuwa inatufuata. Juu si mara mingi tulikuwa tunaenda na pikipiki. Juu gari naona gari kuna places mingi haziwezi pita, alafu na pikipiki si ni faster. Sasa maskari wakiwa wanatufuata hivyo, nini kulikuwa na beshte yake mwingine hadi sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Kevo. Akasema aje, ai sasa unajua huko hivyo maskari wanaitwanga mamblena. Wakasema sasa mamblena wanatufuata na hata penye tunaenda hatujamaliza nini, hatujamaliza mboka. Sasa yeye akaitoa akacock. Kucock sio sanse akaona he enyewe hii sasa ni serious. Huyo sanse akiwa nyuma nini mlango dirisha tu ya nyuma ndo ilifunguliwa. Hiyo taya ikapigwa risasi. Kupigwa risasi sio pikipiki hizi.
Mlikuwa kwa gari?
Maskari walikuwa kwa gari, si tunaenda na pikipiki juu si gari, gari nakwambia kuna barabara zingine gari haziwezi pita, alafu gari si faster kushinda pikipiki.
Oh, Haiwezi pita.
Sasa taya ya nini ya pikipiki ikashutiwa. Kushutiwa sio kijana akabaki amelala chini na walikuwa watatu, yeye, bibi yake na mwenye ako mbele. Bibi yake kuona hivyo pia akanini, huu kadere pia akatoa yake, akacock. Hao maskari wakatoka hivi kusimamisha hivi gari, wakatoka nje kama wamefanya nini, wamewashoot wote hapo tu hivyo. Hadi ilipostiwa mpaka ilikuwa nini, waliuliwana hapo hivyo junction, ilikuwa ilipostiwa mpaka Kayole. So after hapo hivyo ikakuwa tu ni hiyo siku hata penye tulikuwa tunaenda hatukuenda, tulienda kwa hiyo building juu kitu ya kwanza mtu ungeenda kwa nyumba juu ya hiyo kupanic, kujua na kutafuta hujui nini.
Na wakati huo nyinyi mlikuwa wapi?
Hiyo time si wote tulikuwa kwa mission. Sasa ni vile mnaona hii ni ngori, kila mtu anaenda na pikipiki.
Tunakwambia sasa hao wakiuli.
Sasa ni kuhepa tofauti, hatungekaa kwa pikipiki moja.
Oh, zilikuwa pikipiki tofauti.
So si tumeenda obvious, hamungesimama, hatuwezi simama sisi wote. Lazima kama imehappen hivyo, si hao wanaachwa, nyinyi muende mbele ndio mjue vile mtasaidia, lakini kitu ya maana si ni masimu. Sasa tukienda hivyo tukaambiwa hivi nyuma, he, huko hivyo kuna scene, hadi tukiwa tu na huko hivyo. Sasa unajua kufika mbele una change obvious, huwezi kaa vile ulikuwa. Sasa unasikiza tuko tu, kuna vijana wameuliwa pale hivyo chini na msichana mmoja. Na tunasikia walikuwa nini, walikuwa group kubwa. Sasa wanaongea hivyo, wamama wenye wanaongea na si pia si tuko hapo hivyo na wajui si ndo tulikuwa kwa hiyo group. Hiyo kitu ikanishtua sana na vile nilienda kwa nyumba, mimi nilikuwa tu na tense, nasema guys, sasa yani for the first time nimeona mtu akiuliwa kwa macho hivyo, like sijaiona hivyo. Nikaambia huyo chali, ai, hizi shughuli mimi nitaendelea nazo kweli?
Akaniambia sasa ukishaingia kwa nini hivi, hata ukisema kuacha itakuwa ni ngumu. Na mimi nikaona ni vile bado nilikuwa nampenda, naona haina haja nimwachilie hiyo nini hivyo. So tukaendelea tu na yao maboys, tukaenda tukawazika na huyo dem, tukarudi. Tukirudi ndo hadi mimi ndo nilikuja sasa nikajua niko na ball ya huyo chali. Alafu sasa mi jina yangu ikakuwa imeharibika design wananitafuta kila pahali. Sasi, Sasi, wanataka kujua Sasi ni nani hivyo.
Nani ulikuwa anakutafuta sasa?
Maskari. Juu mara ya kwanza si nilikuwa nimeshikwa na mchele alafu nikatolewa. Alafu sasa huku hivi kwa nini, yani unajua tu obvious kwa area mkosangi wale wamama wa mdomo, unasikia huyu msichana hapana, huyu msichana hakangi mzuri. Alafu unaona sasa sisi mchana tungeshinda kaa tumelala. Usiku ndo tunaamka. Alafu unapata hadi saa zingine watu wenye wanakuja hapo hivyo kwa nyumba, hadi wewe mwenyewe ukiweza ona tu venyewe unajua hawa si wale, ni wale mauru.
Si watu wazuri.
So vile nilishika boli ya huyo chali, nikakuja kujua niko na mimba yake. Sasa nikaendelea kwanza, ikakuwa ni vizuri juu niko na ball, hadi hata maskari wakiniona hawezi nishuku. So hiyo time ikakuwa mimi ndo sana nabeba mbili. Moja yake, moja yangu in case backup. Kupata nini, kupata hizo vitu tulikuwa tunazipata juu huko hivyo ghetto kuna connection mingi sana. Ukitaka mchele, ukitaka hiyo, kuna mwenye alikuwanga anaihaya.
So haikuwa yenyu, ilikuwa ni ile mna haya mnaenda kazi alafu mnarudisha.
Mwanzo tulianza hivyo na kuhaya, but ikafika mahali mi sijui aliendanga wapi akapata yake, akakuja nayo. Alafu sasa vile yeye ndo alikuwa like yeye ndo amerecruit maboys wengi, sasa yeye ndo akakuwa yeye ndo kama mkubwa. So akienda hizo mamishon wakimaliza wakirudi, lazima hizo vitu zingelala kwa nyumba kwangu. Na mimi ndo nilikuwa napewa nazificha.
Zilale hapo.
So nilikuwa napata tuseme naweza nilikuwa na stoves kama mbili kwa nyumba. Sasa niki nini stoves obvious tu naeka tu hapo hivyo kupanga vizuri na bado kuna gas. So naeka mbili kama kwa stoves. Alafu hapo hivyo nje kulikuwa na pahali tu penye tu kamechimbwa tu kidesign. Wewe ukiweza pita ukiweza angalia unaweza fikiria maybe ni kama nini inaitwaje, tap ya maji iling'olewa hapo hivyo. So unapata ingine na zingine zinafichwa na hapo hivyo.
Mlikuwa kwani na ngapi?
Hiyo time yeye alikuwa na yake na hiyo group tano. Juu maboys wetu walikuwa watano. Wangekuwa kwa wakuwe wa sita, lakini sasa huyo mmoja alipass. Na huyo mtu alikuwa anabeba na pikipiki hakuanga anaenda, yeye alikuwa tu kadere kutubeba.
Na hakuwa anajua mnafanya nini?
Alikuwa anajua. Lakini sasa yeye, yani yeye ni ule design yeye anaogopa kuibeba, yani anasema tu mimi ni kuwabeba tu. Juu yeye alikuwa anajua kuendesha hadi pikipiki faster. So tukiendelea hivyo na yeye hivyo kudate, siku ingine akakuja nini akaenda Kiamaiko. Kutoka Kiamaiko akakuja akiwa na alama hivi kwa kichwa, nikamuuliza, alikuwa anajiita nickname yake alikuwa anajiita Zombie. Nikamuuliza, guy, sasa hii dent yote ni ya nini kwa kichwa? Akaniambia, he, nimeenda huko nimepatana na madam, hebu pigia nurse akam. Obvious, yeye hakuanga anaenda hosi kutibiwa, labda daktari akuje kwa nyumba amtibu. Si nurse akakuja, hivyo akaendelea hivyo kutibiwa. Ni after nurse ametoka nikamuuliza.
Na alikuwa na kati ya nini hiyo sasa? Nini ilikuwa imefanyika?
Sasa si after nurse ametoka ndo sana muuliza, ni nini hiyo imekufanya kwa kichwa? Akaniambia alikuwa ameenda huko hivyo akapatana na vijana wengine walifanyanga biashara nao na akawageuzia. So mpatana na yeye wakafanya nini, wakamkata panga ya kichwa. Lakini akasema na yeye atakuja kufanya nini, atakuja kurevenge. Nikamwambia kurevenge saa hii si ya maana, acha kwanza ufanye nini, utulie. Afu nikamwambia na hii hali yangu, achana nayo kwanza, hata nijifungue ndo ufanye nini, uendelee kama ni hizo ma nini, hizo ma revenge. Heri tu uendelee na kazi, lakini mambo ya revenge uachane nayo. So ya kusikia kuna nini, vile mimba yangu ilifika miezi 6, akatoka kwa nyumba siku tu ingine akaniambia acha niende hivi narudi. Nikamwambia unaenda wapi? Juu mostly tulikuwa tunashikisha na yeye, kama ni pombe ni kwa nyumba inabaiwa, kila kitu inabaiwa tu hapo hivyo kwa nyumba, tuna nini, tunatulia tu mimi tu na marafiki zangu na yeye. Akaniambia anaenda Kiamaiko kuchukua nini, jaba ingine arudi. Nikamwambia sasa kwa hivyo Kiamaiko na huko hivyo ndipo uligongwa, lakini mimi roho yangu tu ilikuwa inashtuka shtuka. Akaniambia acha tu niende, na nikamwambia na hizi masaa late hours, juu ilikuwa saa 2 inaelekea saa 3. Akaniambia tu acha aende. Sasa yeye kutoka hivyo kwenda, Nikapigiwa simu na beshte yake nikaulizwa Zombie ako wapi? Nikamwambia ametoka amesema anaenda Kiamaiko. Akaniambia wewe uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Uko na kina nani? Nikamwambia niko na marafiki zangu. Akaniambia wewe toka tu kwa nyumba saa hii. Nikamwambia mbona? Akaniambia toka tu saa hii. Enda tu penye unaweza enda lakini utoke kwa nyumba. Niko hivi nikitoka kulikuwa na hii building hapa hivi na hii building nyingine. So mimi huendanga hivi kwa rafiki yangu mwingine penye at least naweza na hii building yetu. Ma CID walikuja kwa nyumba. Kuja kwa nyumba wakapanguanisha nyumba lakini hakuna kitu yenye walipata. Si wakatoka wakaenda, nikapigia huyo simu nikamwambia, kumbe rada ilikuwa chafu, ma CID walikuwa wanakuja kwa nyumba. Akaniambia yeye ni vile sikutaka kukushtua. Na akaniuliza Zombie ako wapi? Nikamwambia Zombie ametoka, bado tangu atoke hajarudi. Sio siku nikalala, akakuja saa kesho yake asubuhi. Nikamwambia sasa umetoka wapi? Akaniambia mimi niko tu na ma stress. Na mimi nikamwambia achana hata na ma stress. Hebu enda huko hivyo kwa uangalie vile nyumba inakaa. Akaniambia hata hawezi fika juu amepigiwa simu, alipigiwa simu akaambiwa vile kume happen. Na mimi nikamuuliza kama umepigiwa simu ukaambiwa vile kume happen, mimi nakupigia simu kwa mteja hakuna kitu unafanya ama nini? Sasa mimi nikakuwa nimekasirika pia. Akaniambia leo nataka kwenda mboka ingine, alafu nikienda hii mboka tutatulia tu kabisa, ningoje hadi ufanye nini, ujifungue. Si nikamwambia ni sawa. Usiku nikamwambia leo ukienda mimi lazima nitaenda na wewe. Akaniambia na leo hakuna mwanamke anaenda. Nikamwambia sasa mimi ndo nitakuwa demu wa kwanza kuenda. Nikamwambia hakuna
Na ulikuwa unafanya hiyo kazi kama bado uko mjamzito hivyo tu?
Nikamwambia sasa mimi ndo nitaenda leo, sitaki kujua hiyo mambo ati ni maboys ama ni nini. Sasa hakubishana sana, sasa akasema tuende. Tukienda hivyo tukatokea side ilikuwa ya nini, Buru. Tukifika hivi Buru hapo hivyo Outer Ring, tukablokiwa hivi na maaskari. Kublokiwa hivyo na maaskari nini, mimi nikiwa natoka hii pikipiki yetu kuja hivi kusimama, sikageuzwa. Si tukarudi hivi. Hizi pikipiki zingine zikabaki hapo hivyo mpaka yeye. Hivyo tukiwa tunaenda tukasikia nini? Tukasikia kumekokiwa, akasema kijana, tunawaambia msimame na nyinyi mnaendelea kuenda. Ayo kaderesi akajifanyia ni kiburi. Ile mimi kwenda hivi kuangalia hivi kando, risasi iliniingia hapa kwa kichwa hivi, ikagonganga sasa huyo nani, huyo driver ikamuingia. Si akaanguka chini, na mimi nilikuwa na mimba pia, mimi si nikaanguka chini juu ya kushtuka. Sasa hadi mimi sikuwa najua ni nini imehappen juu hiyo time nilikuwa natumia mihadarati mingi. Sasa ile hiyo mshtuko hivi, vile nilishika hivi kichwa nikifanya hivi naona damu, hadi nashtuka naangalia, he, hii damu ni ya nini? Juu hadi hiyo time sikuwa nasikia uchungu.
Hujaelewa kama umepigwa.
Kushoot nayo nimesikia imeshutiwa na naona huyo ako chini, lakini ile sikuwa na expect mimi imenipitia.
Kama ni wewe pia imekupita.
Juu nimeshika hivi niko na hiyo damu nikaangalia hivi. Aisiwe akakuwa hapo hivyo chini. Sasa mimi nikashikwa tena na tukikuwa sasa sisi wote mpaka na wao nini, hao vijana wote mpaka yeye, kupelekwa station wakapatikana wako na hizo vitu wote.
Bunduki. Walikuwa nazo hapo?
Eh. Vile alifikishwa station kwanza nani, kulikuwa na askari mwingine alikuwa anashinda kusema anatamaningi huyo sasa baba ya mtoto wangu. Mimi nikaulizwa na wewe msichana ulikuwa unatoka wapi na hii masaa na hawa? Mimi nikajitetea nikadanganya nikamwambia mimi nilikuwa tu natoka na huku hivi nimefukuzwa kwangu na mtu mwenye amenioa, nikapatana na huyu kijana akaniambia acha nisaidie na nini na lift.
Kumbe.
Sasa nikikuwa huko hivyo ndani si obvious kuna wale mamadamu. Madamu akaona niko na mimba, kujaribu hivi kunisearch hakuna kitu yenye walinipata nayo. Lakini huyo madamu alishuku hiyo bike akaniambia na hii bike hii yenye umevaa. Nikamwambia tu hapana, mimi bike nimevaa hata mimi sijui kama ni ya shughuli ingine, ile tu kujitetea, Kiswahili tu. Sio madamu akaniambia iko sawa, nikakalishwa station wiki moja nikatolewa.
Na hukuwa na kitu?
Eh, sikuwa na kitu. Sasa ni yote mie, obvious tulikuwa tukifika hivi kwa club mimi nikiwabebea, tukienda hivi kwa club mama tukienda pe tunaenda nawapea. Wakishamaliza shughuli, sasa si hapo hivyo mtu atajipini yake hivyo, sasa tutapatana sasa home. Ndo mtu aweke kwa meza kila kitu yenye amepata. Tukienda ndo mimi nilikuwa nabeba. Tukirudi hao ndio Sasa ni kurudi tunarudi tukitoka Buru ndo sasa tuingie Dandora.
Oh, wakati huo mlikuwa mmeshamaliza sasa.
Sasa hao wakakaa ndani, mimi nikakuwa niko nje, hadi nikijifungua nikizaa mtoi, yeye alikuwa ako ndani. Kulikuwa na kazini yake akapiga akanini akakuja akamsaidia kumtetea hizo makash bila akamtoa.
Kumtoa ndani kwa na askari mwingine alikuwa anamwambia aje, wewe ukiweza toka ndani utakuja kubakisha, na kama si sisi utamalizwa na vijana tu wenzako. Sasa kumbe wale vijana wenye aliwarushanga pesa wa huko hivyo wakakujanga wakamtafuta. Sasa si obvious unajua ametoka ndani, hakuna kitu ako nayo obvious, na mtu akitoka ndani vile anakuanga kolo. Wakampata, kumpata hata sijui walimpotezanga wapi. Lakini nilikujanga kupigiwa simu after 3 days, naulizwa unajua mtu wako alitoka? Naambia najua alitoka. Hadi kukuja alikuja akaangalia mtoi na ametoka. Na hata sijui ako wapi. Nini mamake akaniambia inafaa tuanze kumtafuta juu si kawaida akiwa nje akawiangi hivyo. Tulikuja tukampata.
Kwa hiyo mama yake pia alikuwa anajua kazi anafanya.
Mamake alikuwa anajua. Lakini alikuwa anaishingi kumwambia aache aache, ni vile hakuwa anasikia. So tukimtafuta mimi nikasema aje, hebu tujaribu kwenda Kiamaiko, juu huko hivyo Kiamaiko kuna wale marafiki zake wenye walikuwa wamekosana nao. Kwenda huko hivyo hiyo area hadi hata sikuona dalili ya mtu. So kuna grao ingine hapo hivyo. Ni grao tu watu hucheza hapo hivyo. Sasa after tumemtafuta Kiamaiko huko hivyo places zetu tunamjua. Penye tu nilikuwa nimekaa hivi nikasema he, na hii kuchoka juu bado nilikuwa na mtoi nimembeba. Nikasema na hii kuchoka acha nitulie. Kidogo tukiwa hivi tumekaa, tunasikia kama na pale hivyo mtu anasema he, kuna mwili umepatikana na huko hivyo chini. Ile kwenda tu hivi tu kushtuka hivi, nikasema ati mwili. Nikamwambia sister yake, hebu tuende tuangalie, inaweza kuwa hadi ni wetu, ile tu kijokes. Na tuko hapo hivi tunaendelea kumtafuta, juu tulikuwa tumemtafuta mochari, hosi zote, kwa marafiki wenye wanamjua hakukuwa. Kwenda huko hivyo kweli tukapata ni yeye, tulipata ameuliwa na amefungwa nini, alikuwa amefungwa mkono, hana viatu, amekatwa hadi private part na ulimi. Tukachukua mwili tukapeleka nini, tukapeleka mochari, tukaenda tukazika. Sasa after hapo hivyo nikaanza tu kuona hizo ma memories zenye hiyo time nikiwa kwa crime, watu wenye nimeona wakipass, vitu zenye nimepitia. Juu bado kuna hiyo time nakwambia nilishikwa. Nilishikwanga nikafinywa mpaka hivi na maplies na huyo madam mwingine.
Ukiwa na ball.
Eh, akiniambia hey, we hizi vitu si ati nikiwa na ball before sasa nikuwe na ball hiyo time nilishikwa na mchele. Akijaribu kuniambia niseme mwenye ananipeanga hizo vitu, na obvious singeweza kusema huyo mama juu mama ni mtu mwenye anaweza kugeuka tu anytime. Alafu unajua huko hivyo ghetto, we mtu mmoja huwezi tuseme huwezi seti mtu.
Huwezi seti bosi yako.
Hata ukimseti hata after all kutoka utakaa wapi, labda uhame. Na hii Nairobi hakuna tuseme hao watu wa ghetto hakuna pahali penye mtu hafiki. Unaweza toka tuseme kama Dandora una umejificha Utawala. Kumbe Utawala siku moja tu mtu apite akuone akujie ambie wale huyu anaishi huko, si bado tu atakupata. So after hivyo nikaona sasa nishazaa mtoto, ndo mtoto wako nini babake amepass. Nikijaribu kuangalia hivi kwa society, hakuna hadi mtu alikuwa anatakanga story zangu. Juu time hiyo baba mtoto wangu alikuwa hai. Mi hadi mi ningenitusi tu hivi hata niambie tu hata wewe ni mjinga. Ningeenda tu hivi tu nimwambie ni ule mama, nimwambie ni ule kijana. Lazima tu ungeraundiwa kupiga ama wakufanyie tu kitu tu yenye lazima itakuboa, yani wangekukera tu. Sasa ndo nilikuwa sasa unaona after hiyo time ashakufa, sasa unaona kila mtu anaanza kukuambia sasa ulikuwa unaringa na nani, sasa ako wapi? Ama hiyo unaona wengine nao wananiona huyu msichana si mtu mpoa. Hata saa zingine ukae hivi na mama mtu anasema chungana na huyu msichana, unajua msichana alikuwa bwanake alikuwa mwizi, unajua msichana ako na bunduki. Unapata sasa hiyo ni past, hizo ni so ndo nikaona tu haina haja. Mimi nilijitoanga mwenyewe nikaenda church hapo hivyo inaitwa Kingdom Seekers Dandora. Nikaambiwa pastor yenyewe mimi nimeamua kuchange. Na kulikuwa na madam mwenye alikuwa ananitafuta huko hivyo Kinyago, alikuwa anaitwa Mwende. Alikuwa anashingi sana kusema akiweza nipata. Mimi mwenyewe nilienda tu nikajipeleka kwa madam nikamwambia madam, mimi nimeamua kuchange. Na kama unaona sija change, wewe basi nifanyie tu vile unaweza nifanyia, hata ukitaka kuniua, we niue tu juu hadi sasa hata nimeshachoka na maisha. Huyo madam akaniuliza kweli umechange, uko sure? Mimi nitakuwa nakufuatilia. Nikiweza sikia tu hivi tu kitu kidogo hivi unafanya kitu yenye una mess ama nini, hatutaelewana. So akakuwa tu ananifuatilia anaona yenyewe mi hakuna kitu yote yenye na deal na crime tena, nimechange. Mamangu akakuja, si kwa mamangu sasa alitravel akaenda home. Mamangu akaniambia huyo mjukuu wangu wewe niletee tu nikae na yeye.
Juu huku hivi home hakuna mtu mwingine mwenye nakaa na yeye, na vile mimi ni mgonjwa, kunisaidia hapo hivi kazi za nyumbani. Si nikampelekea mtoi.
So kutoka hapo mpaka saa hii umebadilika.
Mi nilichange kitambo sana.
Saa hii uko umekaa kwa muda gani?
Tangu ni reform. Sasa niko na 5 years.
Ah,
Eh, 5.
that's good.
Juu nili reform mtoto wangu akiwa na 2 years.
Saa na saba. So sasa ni kipi ambacho unaweza pea labda watazamaji, haswa wale wasichana labda wanaishi ghetto, unaweza waeleza nini? Manake wewe hakuna chenye hujapitia.
Mi naweza ambia kitu ya kwanza, unaona kuingia kwa crime unapatanga mademu wengi wanaingia si ati juu unataka, ni juu unaona mtu fulani ako huko hivyo, ama unasikia bibi ya fulani unaona vile anakaa poa, obvious, obvious ghetto pressure yenye inakuanga tu ni ya kuvaa like tu ukuwe smart, na maybe tuseme hadi ukiweza kuwa na hizo mabash nini, at least wewe pia ukiweza tokea, at least ukuwe nini.
Maisha mazuri.
Sasa unaona wewe unaingia kwa crime, si ati kama mi hadi mi nikiingia kwa crime, hizo pesa zote zenye nishaishika, hakuna kitu ya maana nishaifanya nayo. Na tuseme kama ni dem hadi ananiwatch akiwa hapo hivyo home, mi siwezi advise mtu crime. Hebu niambie, imagine unakaa hivi, unajua ukiweza tembea place fulani uko wanted, ukiweza pita hivi unaona hapana. Alafu bado unaona hadi mimi watu wenye nishaiwaumiza ama nini, siku zote mi nikiamka asubuhi naambianga Mungu, we penye wako wanisamee tu. Juu haikuwa kitu yenye nilifanya kwa kupenda. Hata kama nilifanya kwa kupenda ilikuwa hiyo time. Sahii mimi nilichange. Na kama kuna mtu mwenye ananisikia, usikubali kuingia kwa crime juu ya peer pressure. Na crime isaidii. Sahii kwanza ni kubaya. Sahii hata kijiko ya mtu unapigwa mob unakufa. Unaacha hivyo. Sasa hebu niambie kama mi sahii niko 23. Hebu niambie na niko na mtoi mwenye babake alikufa. Unajua hadi hata mi kuna watu wengine hata wakiweza niuliza baba mtoi wako alikufaje? Mi huambia alikufa tu na accident. Juu nashindwa sahii unaanzaje kuambia mtu ati baba mtoto wangu alikuwa mwizi. Unajua hadi hata explanation tu mtu mwenye hakuelewi, mtu mwenye anakujudge, atakujudge vibaya.
Kweli.
Na ndio maana hadi nilichora tattoo mingi kama hii hapo hivi nilichoranga ya memory yake. Niliandika when a lover becomes a memory, the memory becomes a treasure.
Okay. Kwa hivyo ulimpenda ya ukweli.
Eh, nilikuwa nampenda.
So shukran sana Sasi kwa kuja kuzungumza nasi na kutupatia maisha yako vile yamekuwa mpaka sasa. Na najua sasa hivi unajua wasichana wamefunga shule na kuna wale pia wanamaliza shule na pia kuna ulimwengu pia imewangoja. Kwa hivyo unapozungumza nasi pia wanapata kuweza at least kuelimika kwa yale yoyote machache ambayo umezungumza.
Kweli.
So shukran sana.
Alafu kitu ingine ni nilikuwa nataka kuadio, nimefanya interview mingi. So unapata mtu baadaye ananipigia simu anaanza kuniambia, sasa naweza pata wapi mchele? Sasa naweza pata wapi nini? Mimi nilichange hizo vitu. Kama unataka maybe tafutana na wenye wako huko. Mimi sahii hakuna connection yenye niko nayo ya mihadarati, hakuna connection niko nayo ya nini. Sahii connection niko nayo ni mimi tu na Mungu na maombi. Kama unataka tu fellowship tuombe, iko sawa, lakini kunipigia simu unasema unataka bunduki, unataka mchele, huko hivyo nilitoka.
Kwa hivyo kuna wale wanakusumbua.
Wengi unipigia simu, unapata mtu anakupigia na kuambia naweza pata wapi? Najua ulichange lakini mimi nilikuwa nataka. Sasa wewe ukitaka nikuletee, sioni kama unanirudisha huko.
True.
Juu sasa juu hiyo mchele ndo nikutafutie, si lazima nirudi huko hivyo ndo nianze hivyo.
Kweli.
Na huko hivyo sitaki.
So shukran sana Sasi kwa pia kuhighlight hivyo, manake tuko hapa kubadilisha, sio kurudisha mtu nyuma.
Kweli.
So kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa wanatafuta Sasi, sababu mna sababu zenyu, ameshasema yeye kazi yake hapa ni kubadilisha, sio kurudishwa nyuma. So Sasi, nimeshukuru sana na pia nimependa usia wako, manake tunapozungumza hiyo hali mi naielewa vizuri kabisa.
Thank you.
Maisha ya ghetto ni maisha magumu na kuna a lot of challenges. So you sharing here, it means you are impacting a lot. So nimeshukuru sana. Thanks so much. And to my people, I think mumesikia vizuri. Sasi amesema kama unamtafuta mtafute kwa sababu ya maana, manake yeye ashatoka huko. Sahii yeye ni mtu tofauti ambaye ameshabadilika.
Ukimtafuta, mtafute labda kwa kutafuta kazi ambayo ni kazi ya manufaa, sio kazi ambayo itamrejesha mahali ambapo alikuwa. Till next time, I'm your host Jal Msumba.